Mzee mmoja maskini, nimesema mzee mmoja maskini. Huyu mzee alikuwa anakuja kanisani kila Sabato, kila Sabato. Na moja kati ya matangazo ambayo yalimchosha sana ndani ya kanisa lilikuwa tangazo la ujenzi. Kila Sabato akija kulikuwa na tangazo la kitu gani? La ujenzi. Walikuwa wamejenga kanisa lakini walikuwa bado hawajamaliza kupaua kule juu. Kulikuwa kuna sehemu imebaki. Kwa hivyo mzee wa kanisa akisimama anasema, watu wa Mungu, tuna ujenzi. Na kwa sababu tuna ujenzi tunahitaji fedha ya kukamilisha nini? Ujenzi. Kila Sabato likawa ni tangazo. Siku moja huyu mzee pamoja na uzee wake kwa mwaka mzima alikuwa tu ameweka akiba yake benki yapata dola 300. Nimesema dola ngapi? Ambayo kwenu Kenya ni shilingi ngapi? Kwa hela yenu ya Kenya ni shilingi ngapi? Hamna wana mahesabu hapa? Hebu tuwaambie kama shilingi ngapi? Kama 30,000 ya Kenya. Ndio hivyo? Ni kweli? Haya, mtajua wenyewe, mimi sijui. Haya, pigeni wenyewe mahesabu. Kama 30,000 ya Kenya. Aha. Sasa mzee akasema kila siku nikienda kanisani ni tangazo, hatujamaliza kujenga, ni tangazo. Akasema Yesu, mimi nimeamua hata tu pesa ya chakula leo sitaweka, nabeba elfu hii dola zangu 300 zote ninazileta kanisani ili ule ujenzi pale ufanye nini? Ukamilike. Nitakulaje sabato ya leo? Utajua mwenyewe. Ni mzee akabeba pesa yake akapeleka kanisani, akatoa sadaka kwamba itumike kwenye ujenzi. Mzee maskini. Sasa nisikilize, mchana ibada imeisha, mzee akarudi wapi? Nyumbani. Amerudi nyumbani, hata chakula cha mchana akaingia ndani akasema, Yesu nakushukuru kwa sababu tulikubaliana mimi nitoe yote, alafu wewe utajua utakavyonilisha, na leo nataka nile kwa jina la Yesu, amen. Na yule mzee akaenda akalala. Kalala kama lisali moja hivi, alafu akatoka nje, kaja kwenye nyumba yake pale nje, akaangalia kwamba Yesu ameleta chakula au bado. Akaangalia, akaangalia, baadaye akasema Yesu, naona bado hujaleta chakula, lakini sina mashaka na wewe kwa sababu ninajua utaleta, ila tu kimechelewa kidogo. Akarudi tena kulala. Sasa wakati yuko pale nje alipaza kwa sauti akasema, Yesu, tulikubaliana nikupe dola elfu ngapi, mia ngapi? 300. Wewe utaniletea chakula. Mpaka sasa sijakiona, lakini sina mashaka, najua utaniletea. Akarudi ndani kulala. Sasa wakati anaongea pale, jirani yake kulikuwa na nyumba kubwa sana, alafu ndani yake kulikuwa na kijana anaishi pale. Kijana aliposikia maneno ya huyu mzee akasema moyoni mwake, nazirudia baadaye nitakwambia kwa nini alisema moyoni mwake, na tulijua alisema moyoni mwake. Akasema, katika wazee wajinga huyu ni namba moja. Yaani amechukua dola zote 300 amepeleka wapi? Eti Yesu. Sasa ngoja afe na njaa kwa ujinga wake. Akamaliza maneno yake moyoni. Baadaye mzee amerudi ndani zake kule kalala. Lakini baadaye tena kama baada ya nusu saa kuna kitu kikaanza kuongea tena kwa huyu kijana. Kijana akaanza kusema tena moyoni mwake, lakini yule mzee nilimsikia anasema kwamba ametoa hela yote wapi? Na sasa hana nini? Chakula. Hivi ikitokea yule mzee amekufa, si mimi ndio nitaonekana mjinga? Sasa nifanyeje? Akachukua pickup yake, gari aina ya pickup, akatoka akaenda supermarket. Na ninakusimulia kisa halisi. Alipoenda supermarket akanunua vyakula vya dola 400 akaja navyo.
Sasa amekuja mpaka kwa mlango wa yule mzee, anagonga, mzee kalala wala hajasikia. Yeye akasema tu moyoni mwake, shauri yake na ujinga wake, mimi nishamletea hivi vyakula. Akavishusha akaviweka hapo mlangoni, akaondoka zake. Sasa muda umefika, mzee amestuka, anasema ngoja nikaangalie ile ahadi yetu na Yesu kwamba kimekuja au bado. Akaenda pale nje. Alipofika nje akakuta kuna vyakula viko pale. Akasema, Yesu nakushukuru kwa sababu umeniletea nini? Chakula. Sasa aliposema hivi, kijana kule ndani akasikia. Akasema, wewe mzee wewe, hivi unajielewa kweli wewe? Yesu gani aliyekuletea chakula? Mimi ndio nimekupa, sio Yesu. Mzee akacheka, alafu akasema, Yesu nakushukuru kwa sababu umemtumia huyu kijana mjinga kuniletea nini? Chakula. Jina lako litukuzwe, umbariki kwa jina la Yesu, amen. Akabeba vyakula vyake akaingiza ndani. Sasa baadaye kijana naye akaanza kujiuliza, huyu mzee lakini inawezekana kweli kuna Yesu eh? Inawezekana. Hivi kitu gani kilinisukuma mimi nikabeba gari yangu nikaenda supermarket nikanunua vyakula vya dola 400 nikavileta kwa sababu ya huyu mzee? Ni kitu gani kinisukuma? Sema bila shaka kweli atakuwa na Yesu. Akaenda akamwambia mzee, Sabato ijayo nataka twende wote kanisani. Nataka twende wote kanisani. Sasa wakaenda kanisani. Walipofika kanisani siku ya Sabato, mzee wa kanisa amesimama kwenye kibweta chake kama hapa, anatoa matangazo. Akasema tunashukuru kwa sababu kuna mzee mmoja amefanya kitu fulani, tumemalizia kule ambapo kulibaki kuwezekwa. Lakini sasa kama mnavyoona kanisa letu halina tiles. Tunaanza hatua ya kuweka nini? Tiles. Yule kijana akanyosha mkono. Kijana mgeni akanyosha mkono. Akasema, mzee wa kanisa, hilo limeisha. Mimi nitaweka tiles zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Narudia tena, ni heri kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Na kwa sababu hiyo, kwa neema ya Yesu, hiyo ninayoiongelea, heri kutoa kuliko kupokea, inapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wengine na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kufanya nini. Na hayo Paulo anasema ni maneno aliyosema nani? Ameyasema nani? Yesu mwenyewe. Kwa hivyo anayanukuu kutoka kwa Yesu mwenyewe. Heri kutoa kuliko kupokea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninataka nikuhimize kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, sadaka ya shukrani. Unaporudi nyumbani, angalia kamfugo kako, kama ni kang'ombe, kama ni kambuzi, kama ni kakuku, leta kwa Yesu. Leta. Hivi wewe Mwadventista una sikukuu gani nyingine zaidi ya makambi? Unayo nyingine? Labda nitajie inaitwaje? Kwa hivyo na usisubiri mwisho wa kambi, anza kutoa sadaka ya shukrani sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Toa. Wakati mwingine unasema mimi nasubiri fulani atoe. Sikiliza, kile kidogo ulicho nacho toa.
Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Hilo nimelisisitiza na ninatamani kuona kuanzia kesho hata kuku wanakuja hapa, ng'ombe, mbuzi wanakuja hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na swala sio goli, swala ni ukarimu kwa Yesu. Onyesha ukarimu kwa vile alivyokulinda, alivyokutunza. Mungu atusaidie sana. Sasa siku ya leo tunaanza ile series yetu ya jinsi ya kukua kiroho. Jinsi ya kukua kiroho. Jinsi ya kukua kiroho. Kumbuka ya kwamba nilikuambia kwenye ibada hii ya mchana tutakuwa tukiongelea jinsi ya kukua nini kiroho. Na katika ibada ya jioni tutazungumza juu ya siri ya maombi ya mibaraka. Siri ya kukua kiroho ndilo sehemu ya kwanza, ndiyo somo letu la leo. Inamisha uso wako tuombe. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, wala hakuna mwingine kama wewe. Saa imefika mimi nikafe nisionekane, lakini wewe Yesu ukapate kuonekana. Maana wewe ulisema unapoinuliwa juu utawavuta watu wote kwako. Kwa hivyo sasa kubali kuinuliwa ili kila mmoja akuone aokolewe. Ni katika jina la Yesu, amen. Siri ya kukua kiroho. Siri ya kukua kiroho. Hivi tunaposema kukua kiroho ni kitu gani? Kukua kiroho. Mtu anaposema makambi haya ni moja kati ya mada yetu kuu ni kukua nini? Kiroho. Huku kukua kiroho ni kitu gani? Ni kitu gani? Sasa tunaposema kukua kiroho, kukua kiroho, kukua kiroho ni ukuaji katika maisha ya Kikristo, ili kukomaa na siku kwa siku kuakisi mapenzi ya Yesu Kristo, ili ukue uwe mtu mkamilifu katika Kristo. Kwamba ni hali ya kukua kiroho, kukomaa. Kama vile ambavyo unaona mimea inakuwa, hatimaye inafanya nini? Inazaa matunda na yale matunda yanakomaa. Kwa hivyo Mkristo naye anapaswa kukua, akue, akue, hatimaye afikirie kimo cha Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo narudia tena, kila Mkristo mwambie jirani yako aliyekaa hapo kwamba unapaswa kukua. Mwambie tena unapaswa kukua. Hey, unapaswa kukua. Sasa nisikilize vizuri. Unapaswa kukua. Hilo ni jambo la msingi sana. Na nataka niwaambie, unaweza ukawa ndani ya kanisa miaka 70, unaweza ukawa ndani ya kanisa miaka 50, unaweza ukawa mzee wa kanisa, unaweza ukawa askofu, lakini hata hujawahi kupiga hatua moja ya kukua kiroho. Hujawahi. Unaweza ukawa unaimba kwaya, na nitakuonyesha haya mambo kwenye hii semina. Hujawahi hata kidogo kukua kiroho. Hujawahi. Yaani upo tu, mbingu zikikutazama wala hazikutambui. Hazikutambui. Sasa tunaposema labda kabla sijaenda hapa, kila mtoto wa Mungu, kila mtoto wa nani? Kila mtoto wa nani anapaswa kukua? Kila mtoto, zingatia sentensi hiyo, kila mtoto wa nani anapaswa kufanya nini? Kukua. Kila mtoto wa Mungu. Sasa swali linakuja, ni wakati gani tunakuwa watoto wa Mungu? Ni wakati gani mimi na wewe ni watoto wa nani? Wa Mungu. Ni wakati gani ambapo Mungu anatutambua kwamba sisi ni watoto wake? Ni wakati gani?
Kwa sababu lazima ujue jambo hili ya kwamba katika ulimwengu tunaoishi, hata hapa ndani ya kanisa tulipo, kuna makundi mawili ya watu. Kuna wana wa Mungu na kuna watu wa Mungu. Habari za jioni. Habari za jioni. Habari za mchana. Muulize jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu au ni mtu wa Mungu? Unajua unaweza kusema mwinjilisti unamaanisha nini? Sikiliza, hata kama mtu ni mchawi, ni mlevi, ni kahaba, ni mzinzi, ni mvuta bangi, anakunywa madawa ya kulevya, huyo ni mtu wa Mungu, ila si mwana wa Mungu. Na nataka niwaambie kwa nini hata ndani ya kanisa kuna shida kubwa. Kwa sababu watu wengi waliopo katika kanisa sio wana wa Mungu, ni watu wa nani? Wa Mungu. Ni watu wa Mungu. Amebatizwa lakini sio mwana wa Mungu, ni mtu tu wa Mungu. Anaimba lakini si mwana wa Mungu, ni mtu tu wa Mungu. Ni mzee wa kanisa, sio mwana wa Mungu, ni mtu tu wa Mungu. Mtu. Sasa mwinjilisti unamaanisha ni mtu kwa sababu umeumbwa na yeye, kwa hivyo ni mtu wake, hivyo tu. Kwa hivyo wakati mwingine hata unaposema kukua kiroho, unaongea na watu wa Mungu, uongee na wana wa Mungu, wanakuwaje sasa? Kwa hivyo kwenye kambi hili, moja kati ya hatua kubwa tunayoitaka ni wewe ufanyike kuwa mwana wa Mungu, alafu uanze kupiga hatua ya kukua kiroho. Haleluya! Na wakati fulani tunaweza tukajifariji kwamba nimezaliwa kanisani, mimi ni mwana wa Mungu. Sikiliza, hata ukizaliwa kanisani sio tiketi ya kuwa mwana wa Mungu. Hata kama baba yako ni askofu, sio tiketi ya kuwa mwana wa Mungu. Katika Yohana 1:12 tumezoea hili fungu, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Waliompokea. Wote waliompokea. Sio wote wanaoitia jina la Yesu. Wote waliompokea. Hawa ndio wanafanyika kuwa wana na binti za nani? Za Mungu. Kila anayempokea Kristo anapewa uwezo, sio kwa nguvu zake, anapewa uwezo wa kufanyika awe mtoto wa nani? Wa Mungu. Na ndiyo Yohana akatuambia sasa katika kitabu cha Yohana wa kwanza, msomaji twende hapo. Yohana wa kwanza sura ya 3. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Twende hapo.
Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
Aha. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa nani?
Wa Mungu, na ndivyo tulivyo,
Wa Mungu. Twende. Na ndivyo tulivyo. Fungu la pili.
kwa sababu
Fungu la pili, achana na hicho kipande, nenda fungu la pili.
wapenzi, sasa tu wana wa Mungu.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hivyo unapompokea Kristo, Yohana anatuambia ni pendo la namna gani kwamba mimi na wewe tunaitwa wana wa nani? Wa Mungu. Wana wa Mungu. Na nataka nikwambie tu habari njema. Unapokuwa mwana wa Mungu, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Mwambie jirani yako, ukiwa mwana wa Mungu wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Na ndiyo jana niliwaambia kwa lugha nyingine, mtu aliyempokea Kristo ni mtoto au binti wa nani? Wa mfalme. Kwa hivyo wakati fulani Mungu anakushangaa wewe unayesema ni mtoto wa Mungu, wewe unayesema nimempokea Kristo, lakini bado unaishi maisha ya kichokolaa. Jana siliwaambia hili, maisha ya kichokolaa. Unasema maisha ya kichokolaa ni yapi? Maisha ya dhambi, maisha ya ulevi, maisha ya uzinzi, maisha ya uasherati, maisha ya kula zaka na sadaka. Unaendelea kuishi maisha hayo, mbingu zinakushangaa.
Kwa sababu binti na mwana wa kifalme anapaswa kuishi kama mfalme. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa muulize jirani yako, maisha unayoishi ni yapi? Maisha tunayoishi ni yapi? Na nataka niwaambie hili, wengi tuko kanisani, tuna majina yetu ndani ya kanisa, lakini bado hatujafanyika kuwa watoto wa Mungu. Majina tunayalinda kwenye vitabu vya ushirika, lakini mbinguni hayapo. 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 Na ndio maana huwa napenda ule wimbo unasema, sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nimwone Mwokozi. Chuoni mwa ufalme jina langu limeandikwa. Chuoni mwa nini? Chuoni mwa nini?
Mwa ufalme
limeandikwa. Sababu likiwepo tu kwenye vitabu vya kanisa Kebaroti liko pale, lakini mbinguni halipo, ni zero. Kama ni mtihani ni zero yenye masikio. Kwa hivyo kuna watu wengi wana majina, ni Wakristo ndio, Mwadventista Msabato anaitwa ndio, askofu ndio, nabii ndio, mtume ndio, mwinjilisti ndio, lakini mbingu zikikutazama zinasema una jina la kuwa hai, nawe umefanya nini? Umekufa. Na kwa bahati mbaya wengi tumekufa na wala hatujaanza safari ya kuzaliwa mara ya pili, na tunafikiri kwamba ni watoto wa nani? Wa Mungu. Sikiliza, wakati fulani kisa kimoja kilisimuliwa kikanisisimua. Pastor mmoja alihamia mtaa fulani huko Ulaya. Alipokuwa amehamia kwenye ule mtaa, siku ya Sabato kama ya leo, ndio hiyo hiyo. Bwana pastor umeshanikaribisha hivi. Siku ya Sabato kama ya leo. Kumbuka ya kwamba kwa nini tunasema siku ya Sabato kama ya leo? Tulisema ibada ya makambi ni kama ibada ya nini? Bwana asifiwe. Hey, kwa hivyo siku kama ya leo yule pastor akaenda kanisani. Alipofika kanisani, kwa bahati mbaya sana kwake, ni mgeni, amefika kanisani kwenye mtaa wake mpya. Siku hiyo hakukuwa na mshiriki hata huyu. Sasa nikuulize, ingelikuwa ni wewe unafanya nini? Hamna mshiriki. Akakaa, baadaye akaenda kukagua kwenye ofisi ambayo ilionekana kama ofisi ya karani. Alipoingia kule akakuta kuna kompyuta ziko pale. Alipokuwa anafungua fungua, bahati nzuri akapata majina ya washiriki wa lile kanisa pamoja na email address zao ziko pale. Ziko pale. Alichokifanya, akaandika ujumbe kuwaalika ya kwamba jamani, ninaomba Sabato ijayo wote mje wapi? Kanisani. Sabato inayofuata hawakuja. Habari za jioni. Pastor akajiuliza nitafanyaje? Jumatano moja akaandika message nyingine siku ya Jumatano ya kwamba ninasikitika kuwaambia ya kwamba mmoja kati ya washiriki wetu wapendwa amefariki au amekufa, ameaga dunia. Na siku ya Sabato itakuwa ni siku ya kuangalia maiti yake kwa mara ya mwisho. Kwa hivyo ninawaalika wote mkaribie kuja kuwafariji wafiwa na kutazama maiti kwa mara ya nini? Ya mwisho. Kila mtu zile barua zilipoingia kwenye kila mtu kwenye akaunti yake, alipoona lile tangazo, nani amekufa? Sasa kila mtu anajiuliza nani amekufa? Nani amekufa? Nani amekufa? Nani amekufa? Yule pastor ilipofika Ijumaa akaenda akatafuta jeneza zuri, sanduku zuri, pale juu lina kioo, limepambwa vizuri, akalipeleka kanisani, akaweka mbele kabisa karibu na mimbari, akaweka pale. Na unajua nini kilitokea? Sabato hiyo kanisa lilijaa watu. Kila mtu anataka kuona nani aliyekufa, nani amekufa. Kwa hivyo kanisa limefurika na Na pasta alipoingia na akawaambia, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli leo ni siku ya majonzi, maana tumempoteza mpendwa wetu, na muda si mrefu tutaangalia maiti yake kwa mara ya nini? Ya mwisho. Na wakawa wanaimba pale. Sasa unajua kwenye misiba watu ni wanyenyekevu, eh? Yaani pale ndio ukitaka watu wakusikilize wanakusikiliza wote. Kwa hivyo ukaanza pale, tarumbeta ya mwana itakapolia mara. Watu wanaimba wakiangalia sanduku, wanajiuliza nani huyu? Ni mpendwa gani aliyekufa? Oh! Ikafika muda akamwambia sasa ni muda wa kupita mbele kutazama sura ya marehemu kwa mara ya mwisho. Sasa akapita wa kwanza na akachungulia pale kwenye kile kioo, na kile kioo alipochungulia, kioo kikamwonyesha sura yake. Hakuna mtu kule, lakini sura yake ndio ikaonekana kwenye kioo. Na pastor anasema kama unavyoona, huyo ndio marehemu wetu. Akapita, anaenda anakaa kimya kimya. Akapita wa pili, anasema kama unavyoona, huyo ndiye marehemu wetu. Na kwa hiyo kioo kinakuonyesha sura yako na wewe ndio marehemu pale. Unapita, unaenda unatulia. Unajua kama unavyoona, huyo ndio marehemu wetu. Sasa kila mmoja anapita, ameenda ametulia kwenye kiti. Hamna anayeongea, wametulia kabisa. Na baadaye pastor akasema, baada ya wote wamepita, akasema kama mlivyoona, huyo ndiye marehemu. Habari za jioni. Sasa nini kinatokea? Kila mmoja akajigundua ya kwamba yeye ndiye aliye habari. Leo unajua sasa pastor kupata tabu sana. Nataka nikwambie siri, kuna maiti nyingi zinatembea zikifikiri kwamba ni watoto wa Mungu, kumbe ni maiti zinazofanya nini? Mbingu zikichungulia zinaona kuna mizoga imekufa, kuna watu wamekufa, lakini wanajiita ni watu wa Mungu, wanajiita ni wana wa Mungu, na mbingu zinasikitika kwamba hawa ni marehemu. Bahati nzuri Kebaroti, wale ambao watanisikiliza kwenye mtandao, wao sio marehemu. Haleluya. Haleluya. Wewe sio nani bwana? Hata nikikuangalia hivi sura yako sio marehemu. Ila unajua mwenyewe sio marehemu. Kwa hivyo hawa ni walisi pamoja na Kristo. Na nataka nikwambie kitu hiki, kabla haujazaliwa mara ya pili, wewe ni mtu tu wa Mungu, kamwe si mwana wa nani? Wa Mungu. Na tunaposema kuzaliwa mara ya pili, watu wengi wanafikiri tu ni kule kubatizwa ndani ya nini? Ya maji. Ni kubatizwa ndani ya maji ni uthibitisho tu wa nje kuonyesha kwamba wewe umempokea nani? Kristo. Lakini tunapozungumza kuzaliwa mara ya pili, ni badiliko la ndani linalofanywa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unaweza ukaenda kwenye maji ukaoga na ukatoka umeoga ni yule yule. Ni mpaka Roho wa Mungu aguse maisha yako. Hujanielewa bado. Katika maongezi ya Yesu na Nikodemo usiku ule, Nikodemo huyu kiongozi mkubwa wa dini ambaye alikuwa pia ni kiongozi mkubwa wa Israeli, anakwenda kwa Yesu. Kumbuka ni kiongozi wa nini nimesema, ambaye Wayahudi wanamwamini, maana ni Farisayo mtakatifu huyu. Watu wakimwona wanasema ni mtakatifu huyu. Anakwenda kwa Yesu. Yesu anamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya ngapi? Ya pili, hautaurithi ufalme. Muulize jirani yako, umezaliwa mara ya pili? Muulize tena, umezaliwa mara ya pili? Hilo ndilo swali. Amekujibu nini? Amezaliwa eh? Kwenye hizi semina utajigundua tu baadaye, wala usiwe na haraka. Ndio maana ina sehemu ya kwanza utajigundua tu umezaliwa au bado, utajua tu, wala usipate tabu. Twende tu taratibu.
Twende tu taratibu. Kwa hivyo ni sasa, sikiliza. Huyu mtu anapozaliwa mara ya pili, mwanadamu anapozaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Ndiyo huyu sasa anapaswa kufanya nini? Kukua. Yaani unaweza mama ukawa na miaka 70, lakini kwenye kiroho kuzaliwa una mwezi mmoja. Unanielewa hapo? Unaweza ukawa na miaka 20, lakini kiroho mbingu zikikutazama zinasema ndio una wiki moja. Na unasema mimi ni mzee wa miaka 70. Ndio mzee wa miaka 70 huku duniani ndio wanakutambua hivyo, lakini mbingu zikikutazama ni mtoto wa mwezi mmoja, ni mtoto wa siku moja, ni mtoto wa lisaa limoja. Ndio kwanza umezaliwa, ni mtoto mchanga. Na sasa kama umezaliwa mara ya pili, mbingu zinataka ukue. Unasema Yesu unamaanisha nini? Hebu nikuulize swali. Wewe kama mzazi unajisikiaje pale unapozaa mtoto wako anafikisha mwaka mmoja, huyu mtoto ajitingishi wala afanyi lolote. Mwaka wa pili hatembei wala asemi. Mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano amelala tu pale, hafanyi lolote. Unajisikiaje? Eh? Vizuri eh? Unajisikia vibaya? Ehe, sasa kama unavyojisikia vibaya ndivyo Mungu anavyojisikia. Anataka ukue. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, Bwana anataka ukue. Haleluya. Na nataka tu niwaambie watu wangekuwa kiroho, hata hii habari ya kusema sijui kuna sadaka ya shukrani, unafikiri mtu aliyekuwa kiroho ana shida hiyo ya kusimuliwa kwamba sadaka ya shukrani? Yaani yeye mwenyewe tayari ana mahusiano yake na Mungu, hana shida kukua kiroho. Sasa kabla sijaenda kule, kitabu cha Petro wa kwanza, Mungu anataka ukue kiroho. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Msomaji, twende hapa.
Basi
Petro wa kwanza sura ya pili, wanaoandika wanaofika pia wafike, tusiende kasi sana. Unajua kwenye ibada hii sitakuwa nahubiri sana, nafundisha, ila jioni nitahubiri. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasemaje?
Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote
Aha. Basi uwekeni mbali uovu wote na ila yote na unafiki na usuda na masingizio yote.
na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Mstari wa pili, kama watoto wachanga
Aha. Kama watoto wachanga waliozaliwa lini?
waliozaliwa sasa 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 hivi sasa, yatamanini maziwa
Lini? Lini? Sasa ndio yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa,
ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mupate kuukulia wokovu.
ili kwa hayo, aha, ili kwa hayo mpate kuukulia kitu gani?
Wokovu.
Wokovu. Kama watoto, inatosha.
Aya 3.
Kama watoto mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili. Haleluya! Maziwa ya akili ni kitu gani? Ni neno la Mungu. Jamani, ni neno la Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kumbe Mungu anatarajia kutuona tunakuwa, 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 tunakuwa. Haleluya! Lakini swali linakuja, je, mwinjilisti, kuna mwisho wa kukua? Ndio, naweza nikaanza kukua, ndio, kuna mwisho. Hebu nikuulize swali. Hivi mwanadamu huwa anakuwa na mwisho wa kukua? Wachana na kiroho, kimwili. Huwa unakuwa na mwisho wa kukua. Mwisho wako ni wapi? Kwa hivyo ukizeeka umekuwa umefikia mwisho wa kukua. Ni kweli? Kwa hivyo wazee ukifika tu uzee unaishia pale pale. Au kui tena. Ni kweli? Ungekuwa unashindwa kutembea. Kwani uzee unaanza miaka mingapi? 70. Kwa hivyo ukifika 70 unaishia tu hapo hapo, ukui tena. Eh? 70 ndio mwisho. Kuna watu wanaishi mpaka miaka 100, 120, si wapo? Aha, swali langu ni hili, ukifika miaka 70, hiyo unaita wewe ni uzee, si ndio? Hauendelei kukua eh? Bado unakuwa eh? Ndio maana wakati mwingine ulikuwa ile 70 ulikuwa unatembea, ikifika 75 unaenda hivi, si ndio eh? Unaenda hivi, baadaye hata kutembea nayo ni shida. Ulikuwa unaona mpaka hapo, sasa ufajididi uoni, maana yake unazidi, hatimaye una sawa. Kwa hivyo kwenye habari ya kukua kiroho hakuna mwisho wa kukua. Mwambie jirani yako hakuna mwisho wa kukua. Yaani Mungu anakusudia aone unakuwa, unaendelea kukua na hatimaye ufikirie kimo cha Kristo. Mwambie jirani yako kimo cha Kristo. Ufikirie kimo cha nani? Cha Kristo. Katika kitabu cha Waefeso sasa sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 15. Tuangalie hapa. Waefeso 4 mstari wa 13 mpaka wa 15. Twende msomaji.
Biblia inasema hata na sisi sote
Inasemaje? Hata na sisi sote
tutakapoufikia umoja wa imani
tutakapoufikia umoja wa imani
na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
na kumfahamu sana mwana wa nani?
wa Mungu, mwana wa Mungu,
Mwana wa nani? Biblia haisemi tumfahamu kidogo, tumfahamu sana mwana wa nani?
wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu,
Wa Mungu. Twende. Hata kuwa mtu mkamilifu,
hata kufika kwenye cheo
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 14.
Aha.
Ili tusiwe tena watoto wachanga,
Ili tusiwe tena watoto wachanga,
tukitupwa huku na huku
tukitupwa huku na huko
na kuchukuliwa na kila upepo
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa ila ya watu.
wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Ehe. Tukizifuata njia za udanganyifu. Twende.
15.
Ndio.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa,
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema mkue mfikie ukamilifu wa Kristo. Alafu moja kati ya dalili ya kwamba unakuwa, hauwezi kuchukuliwa na upepo wa elimu. Mwambie jirani yako upepo wa elimu. Watu wanaokuwa kiroho. Unajua siku hizi kuna watu wajanja wajanja, anakuja anafundisha, anasema jamani, mkija hapa, mkipita hapa, anawajambia tu ushuzi, ushuzi wa upako. Na watu si huwa wanaenda. Mtu anajambiwa ushuzi wa mtu aliyekuwa hawezi kuchukuliwa na upepo kama huo. Hujanielewa bado. Nikawa naangalia mahali fulani maelfu ya watu wanakwenda ili kunyonya ziwa la upako. Yule mama anajiita nabii. Na sasa kila anayetaka kuombewa unakwenda pale mbele, anafungua ziwa lake. Kama ni mwanamume ni mwanamke, unamkumbatia, alafu unanyonya ziwa. Na watu wanaenda, na asilimia kubwa ya waathirika nambari moja ni wakina mama. Habari za jioni wakina mama. Hey, ndio vitu wanataka watu. Lakini watu ambao wanakuwa katika Kristo hawachukuliwi na upepo wa elimu. Upepo. Nikaona mahali fulani tena mama, wakina mama kama hapa niko na ubili, wanaletwa hapa mbele. Mwanamume yule anawavua nguo wote, alafu anawaogesha maji ya upako, anawaogesha. Mama ametulia, hamna shida, anaogeshwa kweli. Upepo wa elimu. Lakini si tu kwenye upepo huo wa kiroho, Si hata wengine hamwendi huko, lakini mnakwenda kwa wachawi. Habari za jioni, mnaenda kwa uchawi. Alafu ukija hapo unasikia mtu wa baba anaimba kabisa. Unasikia anaimba kabisa. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia Bwana vitani, twende mbe. Kiunoni anailizi inapumua. Sizungumzii Kenya, nazungumzia Tanzania. Mahali fulani, hii ya Kenya, hii sio ya Tanzania. Mahali fulani kwenda kufanya mkutano, sitataja, na masikio ya utafiti, sisemi. Mwinjilisti mmoja akanisimulia kisa cha pale, kisa, na ndio maana nikasema unaweza ukawa unakuja kanisani hujakuwa kiroho. Kisa cha shemasi wa kike mkuu, shemasi, na walikuwa wanatembea nyumba kwa nyumba na pasta na shemasi na yule mwinjilisti, wanakwenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Siku hiyo kila wakinyumba wanaoingia wanaona mambo hayaendi vizuri. Mwisho wakatoa, bwana, twendeni tukapumzike, tutaenda lini? Kesho. Naona leo vitu haviko vizuri, tupumzike. Shemasi akasema, mwende nyumbani kwangu mkapumzike leo nyumbani kwangu na mimi mkaniombee. Wakaenda. Walipofika nyumbani kwa shemasi, wakati wa maombi, huyu kijana mwinjilisti ndio alipewa nafasi ya kuomba. Na yeye anasema Roho tu aliniongoza, nikaomba nikasema, Baba, kama kuna dhambi ambayo itamfanya shemasi mtumishi wako asiende mbinguni, hiyo dhambi uiweke wazi. Yaani aliposema tu hiyo dhambi uiweke wazi, kule kwenye dari ya shemasi juu ya nyumba, katoto kakalia, jamani, niko huku, naomba mnisaidie. Kulikuwa kuna mtoto amepotea, ana siku 3 yuko juu ya dari ya shemasi. Habari za jioni. Habari za jioni. Huyo naye ni mwana wa Mungu au mtu wa Mungu? Majibu unayo. Na wewe si unaanza tu kupiga picha sasa. Wewe nawe ni mtu wa Mungu au ni mwana wa Mungu? Baadaye shemasi anaambiwa vipi? Anasema watumishi, chukueni kondoo wenu, bebeni tu kondoo wenu mwende naye. Mimi kwa kweli uchawi wangu nimeununua kwa gharama kubwa, siwezi kuuacha. Na tu msiende kunisemea, maana mkinisemea nitapigwa mawe nife. Wapendwa, kuna kila sababu ya kufanya matengenezo tunapotaka kusema tunakuwa katika nani? Kristo. Lazima tuchunguze njia zetu, tuchunguze mapito yetu, tuchunguze Ukristo wetu, tuchunguze mahusiano yetu na Yesu yako namna gani. Tuchunguze. Tuchunguze. Sasa swali la mwisho la msingi, napotaka kwenda kuhitimisha hii sehemu ya kwanza. Swali la msingi ni hili. Je, mtu anatakiwa afanye jambo gani jema ili aweze kukua kiroho? Ni jambo gani ambalo unapaswa ulitende jema ili ukue nini kiroho? Jambo gani? Kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 37. Mathayo 12:37. Mathayo 12:37. Twende msomaji, twende haraka kidogo.
Biblia inasema,
Inasemaje?
Kwa kuwa kwa maneno yako
Luka 13, 12:37, sio Mathayo. Luka 12:37.
Iko wazi. Heri watumwa wale. Luka 12:37.
27.
27.
Inasema, yatafakarini maua
Inasemaje? Yatafakarini maua
jinsi yameavyo,
jinsi yanavyomea, hayatendi kazi wala hayasokoti.
hayatendi kazi wala hayasokoti, nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Nami nawaambia hata Sulemani katika fahari yake yote. Aha. Aha. Sasa twende taratibu. Nasema yatafakarini kitu gani? Maua. Si tunaelewa maua? Eh? Ili ua likue, ua linafanya kazi gani? Eh? Ili ua likue linafanya kazi gani ili likue?
Anakwasha.
Ili likue ua, sijakwambia wewe unayetaka ua likue. Ili ua ili likue linahitaji lifanye nini? Ua linafanya kazi fulani ili likue? Eh? Halifanyi chochote, lakini linakuwa. Si ndio? Kwani hata likiwa polini wewe hujalimwagilizia linakuwa halikui? Linafanyaga kazi gani ili likue?
Nguvu fulani.
Sasa nisikilize, kabla sijaenda kwenye tafsiri ya undani nikwambie ni kitu gani kinachofanyika. Ukuaji wa kiroho wa Mkristo unafananishwa na ua. Ua halifanyi kazi yoyote ili likue, isipokuwa linategemea nguvu za nani? Za Mungu. Na Mungu ndiye anayelipatia jua, analipatia chakula, tuko pamoja eh? Analipatia maji, ni Mungu mwenyewe. Lakini lenyewe halifanyi kitu chochote. Kwa hivyo Mkristo ili akue kiroho hahitajiki kufanya jambo lolote jema isipokuwa kujiungamanisha na Kristo, kumchagua Kristo. Kuna labda nisome dondoo moja ya Ellen G. White ili unielewe kile ninachokiongea. Dondoo moja ya Ellen G. White katika kitabu kile cha Njia Salama. Kwenye Kiswahili kimetafsiriwa majina tofauti tofauti mengi. Njia Salama kimetafsiriwa pia kama Jipatie Amani Moyoni. Sijui kwa huku kwenu Kenya, kwetu kweli kwa Kiswahili kinaitwa Njia Salama, Jipatie Amani Moyoni kinaitwa na majina mengine hapo. Sasa mama White anasema hivi, kama vile mmea haukui kwa kujitunza na kujihangaisha na kujitahidi wenyewe, ila kwa kuvipokea vile anavyotoa Mungu kwa kuendesha uzima wake, hivyo pia lakini pia mtoto pia hawezi kujiongeza urefu wake kwa kujitahidi mwenyewe. Na wewe pia kwa kujishughulisha na kujihangaisha kwako huwezi kuendelea kukua katika mambo ya kiroho. Aha, mmea na mtoto upata kukua wakipokea vile vinavyoweza kusaidia na kuendesha ukuaji wake, hewa, mwanga wa jua pamoja na chakula. Jipatie Amani Moyoni au kitabu cha Njia Salama ukurasa wa 50. Kwamba mmea unapokuwa haupati, haujishughulishi. Kwa hivyo Mkristo naye ili akue hapaswi kujishughulisha kwa lolote isipokuwa kujiungamanisha na nani? Na Kristo. Kwa lugha nyingine, kuna uhusiano mkubwa vile mmea unavyokuwa na Mkristo anavyopaswa kukua. Kama vile ambavyo mmea unahitaji maji, Mkristo anahitaji maji, na maji hayo ni Yesu Kristo, chemichemi ya maji ya Uzima. Kama vile ambavyo mmea unahitaji chakula, Mkristo anahitaji chakula, na chakula hicho ni kile kinachotoka mbinguni na kupatia ulimwengu uzima, si kingine ni Yesu Kristo. Haleluya! Kama vile ambavyo mmea unahitaji mwanga wa jua, Mkristo naye ili akue anahitaji nuru, na nuru hiyo si nyingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo ili Mkristo akue, kitu anachohitajika kukifanya ni kujiungamanisha na Kristo, ni kumtegemea Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu akasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi linalokaa ndani yangu linafanya nini? Linazaa. Kwa hivyo kama vile ambavyo mti, tawi la mti ili liendelee kukua linahitaji shina, wewe Mkristo ili ukue unahitaji kujiungamanisha na shina ambaye ni Kristo. Na Yesu akasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi. Kwa hivyo ukuaji wako unategemea vile unavyojiungamanisha na Kristo, vile unavyomkubali Kristo, vile unavyokubali kutembea naye katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo ninakupendekezea Yesu katika maisha yako. Huyu ndiye ninayekupendekezea. Kwenye makambi haya ninakupendekezea Yesu. Mchague Yesu. Mkaribishe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kuishi, narudia tena, acha kuishi kwa dini ya mazoea. Mpe Yesu maisha. Unamfahamu kiumbe anaitwa chura? Ndio namaliza sasa, tunaenda kuomba. Chura. Waswahili wana mambo mengi juu ya chura. Anasema chura wale wadogo wanapokuwa kwenye maji huwa wanalia. Sasa Waswahili wanasema wale chura wadogo huwa wanalia, mbona hatung'ai? Mbona hatung'ai? Kwamba wako ndani ya maji lakini hawafanyi nini? Hawang'ai. Kwa hiyo wanauliza mbona hatung'ai? Mbona hatung'ai? Mbona hatung'ai? Yale machura makubwa yanajibu mazoea, mazoea, mazoea. Kwamba hatung'ai kwa sababu tumezoea kukaa ndani ya nini? Ya maji. Na ndio Wakristo wengi tulivyo. Makambi yakija unakuja, ukitoka ni yule yule. Sabato unaenda unasali, ukitoka ni yule yule. Hata kuja ndani ya tahubiri, ukitoka ni yule yule. Hakuna kung'aa. Kwa nini? Mazoea. Mazoea. Wanaoenda twende pamoja. Pale ulipo simama juu. Simama juu. Tunapokwenda kuomba, tembea tuje tuombe pamoja. Tembea tuje tuombe pamoja. Tembea tuje tuombe pamoja. Tembea, tembea kabisa tuje tuombe pamoja. Tembea. Tembea tuje tuombe pamoja. Ni wakati wa kutafakari mapito yako. Tafakari njia zako. Makambi haya usitoke bila kukutana na Yesu. Haleluya. Huyu ndio wa msingi. Bwana ana Sema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Kwenye makambi haya pia tutakuwa na ubatizo. Haleluya. Haleluya. Tutakuwa na ubatizo kwa watu ambao wanaamua kuanza upya na Kristo, wanaamua kushikamana na nani? Na Kristo. Sema tunampa Yesu maisha yetu, na kwa sababu tunampa Yesu maisha yetu, tunahitaji awe na sisi pamoja. Sasa pia wanauinjilishia ulimwengu kwa njia ya kufanya nini? Ya kubatizwa, kwamba tumempa Yesu maisha yetu. Kwa hivyo nitatoa wito maalum wakati wa ombi. Yawezekana ulikuwa Mkristo, ulirudi nyuma, fanya matengenezo, mchague Yesu. Ulikuwa hujawahi kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa, fanya matengenezo, mchague Yesu ubatizwe. Haleluya. Fanya maamuzi. Wakati tunapokwenda kuomba, na wewe pia omba kimoyomoyo, mwambie kile ambacho ungetamani Yesu afanye katika maisha yako. Omba, omba kimoyomoyo, omba kimoyomoyo. Lolote lile ambalo ungetamani kwenye makambi haya Yesu akutendee, omba kimoyomoyo. Omba tu sasa, anza kuomba. Inamisha uso wako, omba. Baba, tunakuja kwako. Tunapokuja mbele zako, tunatambua kabisa sisi ni wanyonge, ni wadhaifu. Mahali fulani tumekukosea, tusamehe. Tutakase kwa damu yako ya thamani iliyobubujika pale Kalvari. Takase Bwana. Yuko mtu fulani hapa na mwingine ananisikiliza mahali fulani ambaye anasema, Yesu nisaidie, dhambi ikakome katika maisha yangu. Yesu nisaidie, Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu anibadilishe. Mtu kama huyo Yesu mpokee na mpatie uwezo utokao kwako, maana pasipo wewe sisi si lolote, hatuwezi chochote, lakini wewe tunapokuchagua unatuunganisha na nguvu yako ya uzima, tunatembea katika upya wa uzima. Sasa tubariki Bwana, na ninakusihi mchana wa leo, kila mmoja anapoomba ndani ya moyo wake, akiungama dhambi zake, akiungama uovu wake. Wengine hata wanakuambia kwa ajili ya magonjwa, waponye. Wengine wanazungumza nawe kwa ajili ya watoto wao walioshindikana, wabadilishe. Wengine wanazungumza nawe kwa ajili ya biashara zao na mipango yao ya maisha, Baba uibariki. Wengine wanazungumza nawe wakikusii upate kuwafungua kutoka katika vifungo vya nguvu za giza. Baba, uweza wako ukawafungue, ukawaweke huru katika jina la Yesu. Kila mmoja kwa hitaji lake mpatie. Wanaohitaji kupata ushindi katika masomo wabariki, wawe vichwa wala si mkia. Wanaotafuta kazi wapatie kazi. Kila mmoja akauone wokovu wako Baba. Sai wakati kila jicho limefumbwa mahali hapa, ninahitaji kuomba kwa ajili ya mtu mmoja anayesema niko tayari kubatizwa, niko tayari kubatizwa, nimeamua kuwa mtoto wa Mungu, niko tayari kubatizwa. Pale ulipo tu, wakati kila kichwa kimeinamishwa, nyosha mkono wako juu, nataka nikuombee. Unasema nimeamua, ninahitaji kuwa kiumbe kipya. Nyosha mkono wako juu, nataka nikuombee. Nyosha juu, nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Peleka mkono wako juu. Peleka mkono wako juu. Baba, kila anayefanya maamuzi yake mchana wa leo ukambariki. Wale ambao wanatoa maisha yao na kwamba watabatizwa kwenye makambi haya, uwabariki. Zaidi ya yote, kambi hili Roho wako Mtakatifu akamwagwe kwa wingi na Kristo ukatukuzwe. Neema yako yatosha, ni katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki. Kesho muda kama wa leo tutaendelea na sehemu ya pili, jinsi ya kukua.